Habarini ndugu zangu wa Tanzania, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa kifupi, nimeamka nimekutana na video hii ambayo nimetumiwa na maelfu ya Watanzania. Mimi mwenyewe binafsi sikutarajia Mheshimiwa Kabudi, tunayekuheshimu baba yetu, Mungu ambaye alikuamini akakuamini, amekupa nyadhifa kubwa za juu katika taifa letu la Tanzania, katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikutarajia mzee wetu Kabudi na umri wako baba yetu tunayekuamini vijana. Hivi unajua kwamba hata Mungu wa mbinguni anaheshimu wazee? Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuna mahali Yohana alipata mafunuo akaonyeshwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu muumba mbingu na dunia. Biblia inasema kuna wazee 24 wamekizunguka kiti cha enzi cha Mungu, wanaimba mtakatifu mtakatifu. Maanake Mungu anaamini wazee, kwenye wazee kuna hekima. Baba yetu Kabudi, leo hii unasimama unatangaza kwa confidence kwamba mmeamua nchi na nini umesema. Hebu ngoja ninukuu maneno yako hapa, maana mpaka nasikia kuvurugwa, sijaamini au wamekuedit baba hii video. Hey, kwamba wizara na nchi mmeamua ichukue mziki wa Singeli eti kuwa alama ya Tanzania. Yaani mlima Kilimanjaro hautoshi. Utalii wote Mungu aliotupa hapa Tanzania hautoshi kuwa alama ya Tanzania. Basi hata kabila la Wamasai wale ambao waga ni mtu akiona tu hivi anajua Tanzania hawatoshi. Mzee Kabudi, vivutio vyote Tanzanite ambayo tunayo hapa Tanzania haitoshi kuwa alama ya Tanzania mpaka utangaze hadharani kwa ujasiri eti mziki wa Singeli ndo mmeamua kuupitisha kuwa alama ya taifa la Tanzania. Mziki ambao 99% umejaa maudhui machafu, mziki ambao 99% Mzee Kabudi unahamasisha kudanga, mziki unaohamasisha ngono, mziki unaohamasisha mapenzi ya jinsia moja, mziki unaohamasisha maadili machafu, mziki ambao ni miongoni mwa miziki ambayo inaonyesha asilimia kubwa wanawake wa Tanzania hawajiheshimu, mziki ambao unahamasisha wanawake wachiti kwenye ndoa zao, Singeli, mziki wa Singeli unaohamasisha vijana wapende wazee, mziki wa Singeli ambao unahamasisha watunzi, wanahamasisha watu watembee na mashemeji zao, wadada watembee na mashemeji zao wa kiume, wa kiume wanahamasishwa watembee na mashemeji zao wa kike. Mzee Kabudi, ndo mziki wa Singeli uwe alama ya taifa letu la Tanzania. Ha, hey. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus Christ. Haikubaliki baba. Umetuangusha Watanzania baba yetu. Umeangusha watumishi wa Mungu ambao wanakesha usiku na mchana kuombea maadili ya taifa la Tanzania. Mziki wa Singeli ambao umeharibu wanafunzi, umeharibu watoto. Mziki wa Singeli, tuna video zaidi ya maelfu ya mavideo ya Singeli yanavyochezwa mtaani, watu wanavyocheza utupu wa mama, wanavaa madela ndani hawajavaa hata chupi, wanakatika. Mzee Kabudi baba yetu, mziki huo ndo ukawe alama ya taifa la Tanzania. Hapa baba, hapana. Sawa sawa. Baada ya kusema hivi, hebu nisikilize Watanzania, twende taratibu. Angalia hizi nyimbo chache tu ambazo zimeimbwa na wasanii wakubwa ambao ni vioo vya jamii. Angalia mziki huu. Hebu Mzee Kabudi, huu wimbo unaweza ukausikiliza. Hebu angalia huu mziki babangu Mzee Kabudi. Mwimbaji anasema amemruhusu mke wake adange na wazungu, adange na mapedeje, na amemruhusu ampe mpaka kwa Mpalange. Mpalange ni eneo liko hapa Dar es Salaam, ni mtaa, lakini watu wanalitumia kama ni kwamba nitakupa kwa Mpalange, yani wanamaanisha ni kinyume na maumbile. Mzee Kabudi, au hujaelewa, au walikudanganya Singeli ni kwaya, sijaelewa. Kino unataka uwe alama ya taifa la Tanzania, eti watu wakiusikia huko wanajua hapa ni Tanzania. Mheshimiwa Kabudi, taifa la Tanzania si pwani tu na baadhi ya watu wa pwani ama na Zanzibar ndo wanafanya mjumuisho wa Watanzania wote. Mheshimiwa Kabudi, Tanzania ina makabila mangapi? Maana watu wa pwani asilimia kubwa wao wanaona ni kawaida hayo mambo ya kubinuka ovyo ovyo. Taifa la Tanzania si pwani peke yake Mzee Kabudi. Kuna Wakuria, kuna Wasukuma sisi, kuna Wahaya, kuna Wamasai, kuna Wapare, kuna Wachaga, makabila yote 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 yote. Asilimia kubwa Huwa wanaangalia pembeni wakiona hiyo miziki hawaisapoti kwa sababu inachafua maadili ya Tanzania. Na huo ndo uhalisia mzee Kabudi. Lakini baba yangu Kabudi, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Kiongozi tena Kabudi, wewe ni kiongozi wa Kianglikana. Viuno hivyo ni matusi baba. Je, havisumbui dhamira yako? Na maaskofu wa Anglikana baba yetu Kabudi? Hapana baba Kabudi, kweli utangaze singeli kwa ujasiri wote ndo alama ya Tanzania? Hapana baba, tutaoneka, yani maana yake tafsiri yake Watanzania wote tumekubaliana na viuno, tumekubaliana na watu kucheza bila nguo, tumekubaliana na maudhui za matusi, tumekubaliana na mangono na mauroda hayo yanayopromotiwa ya hovyo. Maana yake tafsiri hiyo na wachungaji na mashehe na wote yani wamekubaliana. Ah baba, hapana. Hapa umetukosea Watanzania. Ukweli lazima usemwe. Hii hamna.